Mrisho Kikwete amewaapisha majaji wawili wa Mahakama Kuu ya Tanzania kuwa majaji wa Mahakama ya Rufani. Majaji hao ni Augustine Garbas Mwarija na Jaji Stella Esther Augustine Mugasha, ambao wote walikuwa majaji wa Mahakama Kuu ya Tanzania tangu walipoteuliwa Novemba mwaka 2006. Tupate taarifa.
Mimi Augustine Garbas Mwarija naapa kwamba Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wakizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuapishwa, majaji hao wamesema kipaumbele katika utendaji wao wa kazi ni kuhakikisha haki inatendeka kwa wakati.
Changamoto ni kutenda haki kwa wakati, na hiyo dhana ya utendaji haki kwa wakati inawezekana. Kutimiza wajibu kwa uaminifu na kwa wakati.
Kwa ujumla mashauri ambayo yanapaswa kushughulikiwa ni yote. Ila kipaumbele kitakuwa ni mashauri yale ambayo kwa jinsi ambavyo yatakuwa yanapangwa ni yale ambayo yana muda mrefu mahakamani. Ndio utaratibu wa mahakama kwa sasa kushughulikia mashauri kufuatana na jinsi ambavyo yamekuwa yakiingia mahakamani, yaani utaratibu wa first in first out.
Kabla ya uteuzi wake, Jaji Augustine Mwarija alikuwa jaji mfawidhi kitengo cha biashara Mahakama Kuu Dar es Salaam, na kabla ya kuwa jaji wa Mahakama Kuu alikuwa msajili wa Mahakama ya Rufani kati ya mwaka 2003 2006. Aliajiriwa kama hakimu mkazi daraja la tatu Februari 2 mwaka 1987 na baada ya kupata shahada ya sheria mwaka 1986. Naye Jaji Stella Esther Mugasha kabla uteuzi wake alikuwa jaji mfawidhi Dar es Salaam na mfawidhi Mahakama Kuu kanda ya Arusha na awali kanda ya Moshi tangu mwaka 2009 hadi alipohamishiwa Mahakama Kuu Dar es Salaam. Majaji hao waliteuliwa na Rais Jakaya Kikwete Aprili 24 mwaka 2015. Efrasia Mawala, Star TV, Dar es Salaam.